Tunaweza tukafanyiwa vituko vya kila namna, lakini uhai uko kwa Bwana mwenyewe. Sisi tuliomwamini Yesu tusimame haswa kwenye maisha ya kiroho. Shida inabaki kwetu sisi ambao tuko hapa duniani. Kwa nini afe kwa kifo hiki? Sasa Lazaro alikufa akiwa na vidonda, lakini mbinguni ameenda akiwa hana vidonda. Hata tajiri anatamani awe kama Lazaro, na wakati duniani alilaani kuwa kama Lazaro. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 9:27 kwamba kama alivyowekewa mwanadamu kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Haya maandiko yanathibitisha kwamba tajiri alipokufa tu, kabla hata askofu hajaja, kabla hata padri hajaja, shehe hajaja, hukumu ilifuata pale. Kwa maana hiyo sisi wachungaji hatuna mamlaka baada ya kifo cha mtu. Hilo lielewe kwenye ufahamu wako. Hatuna mamlaka. Mungu, mwanadamu anapokuwa anatolewa uhai, hukumu inaanzia pale. Hata kama tungeinuka tuseme Mungu tunamnyang'anya huyo leo kumtoa huko kuzimu kwenye kilio, tunamleta huku kwenye uzima milele, Mungu atatushangaza. Kwanza atajiuliza, wewe ni nani? Maana na wewe upo kwenye foleni ya hukumu. Una uwezo wa kumtoa mtu kwenye hukumu niliyompangia? Hilo lazima tuelewe, hilo ndio bii yake. Cha kwanza utakufa, cha pili baada ya kifo hukumu inafuata hapo. Sasa kama unaishi maisha ya anasa ya kujipendeza hapa duniani, tutakuangalia, lakini baada ya kifo kuna mateso makali ambayo yanakuja. Maandiko yanasema huyu tajiri alilia kilio kibaya sana, anasikia kiu kule kuzimu kwa sababu hakuna maji.